Maagizo mkuu wa mkoa, polisi pia wakapewa maagizo wafanye kazi.
Wakasema wakae pamoja.
Zikatoka pia taarifa za polisi kwamba linachunguzwa na nini na nini. Sijajua kama kuna updates za kila siku za kutuambia huyo mtu nini kinaendelea,
Kwa kweli updates mimi sijapata, nisiwe muongo.
lakini na mimi wanaamini sana kwenye kusubiri. Kwa hiyo mimi nitasubiri.
Tusubiri.
Mimi nitasubiri.
Lakini zimepita siku ngapi?
Muda mrefu, nakaribia mwezi sasa hivi unaondoka. Mimi nitasubiri.
Na mimi pia nitasubiri.
Kama ninavyosubiri baadhi ya matukio, na nasubiri, bado nipo nasubiri.
Bado kuna matukio nasubiri ya utekaji.
Nasubiri sana. Na matukio mengi ya uhalifu. Usiweke tu utekaji, uhalifu mwingi. Nasubiri.
Morning Express.
Bwana Amos Makalla umemsikia leo azungumza eh? Kwanza amelizungumzia issue ya Chadema na kutoshiriki uchaguzi, lakini mbili amegusia bwana kwamba Chadema ikijitoa kwenye uchaguzi hakitakuwa chama cha nini? Chama kikuu cha upinzani tena.
Ngoja kwanza. Hivi kwa nini CCM wanawalazimisha Chadema wajitoe kwenye uchaguzi?
Wajitoe, wanawalazimisha wasijitoe.
Wanawalazimisha wajitoe.
Yaani wajitoe kivipi? Wakati
Wapi Chadema wamesema watajitoa kwenye uchaguzi?
so wamesema hawatashiriki kama hakuna no reform no nini?
Wapi wamesema hawatashiriki?
Wamesema no reform no election.
Mtakuwa mmeumia ukijitoa.
Yaani ile no reform no election.
Sio no reform sisi hatushiriki. Hapana. No reform no election. Wao wanafafanua hivi. Sana pia Heche hapa juzi akasema kwamba wao sio kwamba hawatashiriki.
Sasa si no.
Hakuna atakayeshiriki huo uchaguzi.
Kwa hiyo bwana CCM Makalla yani kama wanawalazimisha hivi.
Wanawalazimisha Chadema waseme hawashiriki, wanajitoa. Waseme watajitoa kwenye uchaguzi. Hawajawahi kusema. Na sisi tukisema wenyewe wanakanusha.
Ambako hata makamu mwenyekiti, kwa sababu hata makamu mwenyekiti tumezungumza naye hajasema.
Wanakanusha, wanasema sisi hatujitoi lakini hautakuwepo. Wao ndo wanasema hivyo.
Kwa hiyo wewe unaona CCM ndo wanalazimisha.
Wanawalazimisha Chadema waseme hawatashiriki uchaguzi.
Wenzetu hawa Chadema wao wameshawaambia wananchi wafuasi wao wasijiandikishe kwa sababu hakutokuwa na uchaguzi. Kwa hiyo wameanza kushindwa kabla.
Ndugu yangu, kuna sehemu ulisikia hii?
Hai. Ngoja tutamuuliza pia, tutawauliza pia Chadema kwamba wao wanaonaje zoezi la uandikishaji linavyoendelea.
Anyway, au waache.
Watu wajiandikishe au waache.
Sikiliza, baadaye tutakuja nayo hii makala pia alizungumza issue ya no reform no election na vitu kama hivyo.
Sawa, haina shida.
90.1 EastAfricaRadio Bukoba.
EastAfricaRadio.
Together tunawakilisha.
Je, una maoni yoyote kuhusu kipindi hiki ama EastAfricaRadio kwa ujumla? Tafadhali tuandikie maoni. Always refreshing. Ndio tulivyo.
EastAfricaRadio.
Kutokea Mikocheni, Dar es Salaam.
EastAfricaRadio, together tunawakilisha. EastAfricaRadio, together tunawakilisha.
Haya bana, tumeona maoni yako mbalimbali ambayo umetuandikia, tutakuja kusoma hapa kupitia 0683 80 29 66. Mengi sana umetuandikia. Mugabo kutoka pale Nyamagana Butiama anasema wanaume wengi bwana, tuna mateso mengi ndani, tunaonyanyaswa sana, ila hatuwezi kutoka na kusema hadharani, kwani tunaona kama ni fedheha. Yeye akiandika hivyo Mugabo kutoka pale Nyamagana Butiama. Safi, akiandika yeye kwa mtazamo wake kuhusiana na hili ambalo tumelitazama hapa muda sio mrefu kuhusiana na swala zima la wanawake walichoambiwa bwana juu ya wanaume. Kutazama wakati bwana, dakika ni ya 4 hiyo, na ni wasaa mzuri zaidi kama tutapita kwenye Supertech ili kuweza kufahamu teknolojia inatuambia kitu gani hasa kwa siku hii ya leo. Mambo yako vipi kwenye Supertech? Karibu sana kwa ambaye pengine ndio kwanza kabisa unaungana nasi. Hii ni Super Breakfast EastAfricaRadio.